Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Afya ya Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Khamis Kigwangalla imeendelea kuimarika na madaktari wameelekeza apate muda mwingi wa kupumzika. Hayo yameelezwa Agosti 6 na naibu waziri wa wizara hiyo Japhet Hasunga muda mfupi baada ya kutoka wodini kumjulia hali Dr. Kigwangalla.
Vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba hali inaimarika vizuri, inaendelea kuimarika na inaonyesha hali nzuri. Kuna mabadiliko makubwa tu mpaka sasa hivi kwa taarifa za madaktari inaonekana kila kitu wameweza kukiweka kiko kwenye nomo, isipokuwa wanajaribu kumonitor yale maumivu na nini na vitu vinginevyo, lakini hali inaimarika vizuri, anaongea vizuri, lakini bado shughuli zingine ndio bado za kitaalamu, wanasema mpaka hadi baada ya muda fulani na uvimbe upungue ndio utaweza kufanya shughuli zingine, lakini kwa ujumla hali inaonekana kwamba ni nzuri. Tunashukuru kwa namna ambavyo huduma anaendelea kuzipata mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kuna possibility matibabu yake yote yakaishia hapa na asiende sehemu nyingine.
Hawezi kwenda kwingine kwa sababu tuna imani na huduma ambazo anazipata hapa zinatosheleza kabisa. Na hospitali yetu sasa hivi imeimarisha huduma sana, wanatoa huduma nzuri kabisa. Na unajua angekuwa huduma sio nzuri, yeye mwenyewe ni daktari, anajua kwamba hiki si sawa, hiki sawa. Kwa hiyo ameridhika kabisa na huduma ni nzuri sana. Na mpaka sasa hivi kwa sababu daktari sio mmoja anayemhudumia, ni jopo la madaktari, wanakaa, wanashauriana, wanapitia wote kwa pamoja na kukubaliana kitaalamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri tu, tuna imani. Wengine kama unavyojua gari letu lilikuwa na watu 6 mle ndani, mmoja ndio hivyo kama mlivyosikia, lakini kwa hiyo watu ambao waliumia, inaonekana waliumia ni hao wawili, yule mmoja ndiye kufariki, wawili waliumia, yana akiwemo yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri pamoja na msaidizi wake wa karibu, yani mlinzi wake, naye aliumia, ambaye kidogo yule alikuwa na matatizo kidogo ya shingo, lakini naye anaendelea kupata matibabu na huduma zinaendelea vizuri. Kwa hiyo afya yake sio mbaya.
Kigwangalla alipata ajali Agosti 4 na anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa upande wake, ofisa uhusiano wa Muhimbili John Steven amesema madaktari wanaendelea kumpatia matibabu kulingana na vipimo vilivyofanywa na hospitali hiyo.
Baada ya kumpokea Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, wataalamu walipima upya vipimo mbalimbali kikiwemo kipimo cha ECG, echo pamoja na x-ray ili kuweza kujua namna gani aliumia na kuweza kumpatia tiba halisi.
Lakini si tayari alishapata.
Kawaida ni utaratibu wetu kwa mgonjwa yoyote ambaye anafikishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, huwa anafanyiwa vipimo ili kuweza kumpatia matibabu kutokana na vipimo vinavyojieleza.